Diamond hadharani kwa mara ya kwanza, ikiwa ni siku chache toka Harmonize aanike mengi aliyopitia kupitia mkataba ambao alisaini na WCB. Tunajua Diamond ni rais wa lebo hiyo na Diamond ndiye aliyemchukua Harmonize akiwa msanii ambaye hajulikani kabisa, mchangani wenyewe wanasema, lakini ndio ikawa hivyo. Lakini siku ya leo Diamond kwa mara ya kwanza anaonekana hadharani kwenye harusi ya Aristote ambayo imefanyika hapa Sea Breeze Mbezi Beach jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali. Na Diamond kama unavyojua alisubiriwa kwa hamu sana na waandishi wa habari na wadau mbalimbali wakitaka kusikia chochote kuhusiana na huenda yale yaliyozungumzwa na Harmonize, labda angezungumza chochote. Na gumzo lilikuwa hivyo, waandishi wajitokeza kwa wingi sana kuweza kusikiliza, lakini pia ukumbi ulikuwa unasubiria kwa hamu kumuona Diamond, star ama miongoni mwa mastaa wakubwa zaidi nchini Tanzania na Afrika. Alikuwa huko nje ya nchi kwa muda mrefu kwa ajili ya hatua zake za muziki na baada ya kurejea, lakini leo kwa mara ya kwanza ameonekana hadharani majira ya saa 6 kasoro akifika hapa katika ukumbi wa Sea Breeze Hall uliopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam na kupokewa na walinzi wengi ambao waliandaliwa kutokana na usalama. Lakini pia yeye mwenyewe aliweza kuja na walinzi zaidi ya 8 akiwa na gari 3, lakini yeye akiwa amepanda gari lake la mbele. Unajua na gari hii ilikuwa ni tinted, lakini pia alikuwa anaonekana kwa kioo cha mbele, lakini pia alikuwa na watoka karibu. Helen ambaye tunamjua Helen Kazimoto alikuwa ndiye coordinator ama coordination ama kuangalia Diamond atafikaje katika eneo hili, atawezaje kukaa na ratiba yake itakuwaje akiwepo hapa kwenye hall. Lakini mengi kama unavyojua Diamond, wengi walikuwa wanamsubiria huenda angezungumza chochote. Na baada ya kufika eneo la tukio aliweza kukaa hapa kwa takriban dakika 40 akisubiria utaratibu, lakini pia ulinzi ukiendelea kuimarishwa, vikao vya siri vikiendelea kufanywa huku na kule, ili star huyu anaposhuka kila kitu kiko sawa. Na protocol ilivyotulia, Diamond majira ya saa 7 aliweza kuingia ndani ya ukumbi ambao ni sherehe ya Aristote pamoja na mke wake Amy ilikuwa ikiendelea. Lakini pia mastaa wengine waliweza kuhudhuria kwenye shughuli hii na waliweza kupendeza sana. Lakini gumzo lilikuwa kwa Diamond baada ya kuingia ukumbini hapo, lakini wengi wakisubiria huenda atazungumza chochote kuhusiana na lile sakata ambalo limetokea. Na tunajua sasa hivi Harmonize kila gumzo wengi ameonewa na nini, na kila mmoja anajaribu kusubiria huenda Diamond atatoa lolote ama chochote ama kauli yoyote kuhusiana na tuhuma nzito ambazo Harmonize amekuwa akizieleza. Kama unavyosikia Harmonize alizungumza issue ya uchawi, vitu vingi ambavyo vilizungumza ndani yake, lakini Diamond mpaka sasa hivi hajaweza kufungua mdomo wake na bado waandishi wa habari wanamnyapia huku na kule kuweza kuangalia namna gani anaweza akafunguka. Lakini pia Bongo5 TV tukiwa hapa tumeweza kumpata msanii wa filamu lakini pia ni msanii wa muziki wa gospel anaitwa Manka TZ, naye alikuwa na machache baada ya kumuona Diamond akiwa maeneo haya.
Diamond ni superstar mkubwa sana Tanzania na East Africa. Mimi ninavyoamini ni superstar ambaye anaiwakilisha nchi yetu vizuri kabisa kama inavyostahili. Kwa hiyo yani uwepo wake hapa hasa kwa mtu kama Aristote. Aristote sio msanii, lakini wamekuwa ni marafiki sana. Kwa hiyo ninaona kama urafiki wao umeenda mpaka imefika sasa ni ndugu, na kwa sababu umeona familia nzima ya Simba iko hapa, wote wako hapa. Kwa hiyo kiukweli leo nimefurahishwa sana na Diamond, na amekuwa mhudhuriaji mzuri sana wa event za watu, kama ukimwalika na kama una urafiki na yeye mzuri wa ukaribu. Hata ya Irene Uwoya mtoto wake alienda, leo hii ya Aristote ya kwake ameenda. Then I wish na mimi ya kwangu akahudhuria. Yani hiyo ni, yani hiyo ni, yani hiyo, yani, I don't know, lakini I wish hata na mimi ndio aka kamsanii kadogo kadogo kaimbaji aka siku moja I wish, yani nikifika yani nadhani yani mpaka nakuwa na kigugumizi kweli. Nafurahi kwa sababu kwanza nimefurahi sana attention yake ya watu kumsubiria saa ngapi anashuka. Mmeona waandishi wa habari mlivyoenda kuzunguka gari pale, saa ngapi anateremka, saa ngapi ataingia. Kwa hiyo ile attention Ajiamini, ajue kabisa kwamba sisi Tanzania ni ya kwake. Sisi, yani haijalishi wanaongea mangapi, haijalishi anazungumziwa vipi, lakini hajue hizo ni changamoto tu zinapita, ni changamoto tu ndogo ndogo zinapita, lakini ajue sisi wa Tanzania tunamwangalia yeye zaidi kwa jicho la tatu. Umeona? Na lakini pia nijaribu kuwahusia tu kitu kimoja kwamba dunia hii ni ndogo sana, sio kubwa kivile wanavyofikiria. Life is too short. Kuna leo, kuna kesho. Leo upo, kesho haupo. Unaenda wapi? Inabidi watengeneze na Mwenyezi Mungu, watengeneze na Mungu wao. Kutengeneza na Mungu ni kusamehe, usilale na kinyongo. Sawa, Harmonize atakuwa amemkosea mwenzake kwa kuongea yale mambo public, au Diamond alimkosea huko alikotoka, labda maybe sisi hatujui, sisi tunaona tu vitu kwenye mitandao, lakini ingependeza wakaachia mioyo yao ikawa safi, wakasameana, maisha yakaenda sawa. Diamond umemsaidia Harmonize, yeah, Diamond anatakiwa tu kujivunia kwa ile zawadi aliyoifanya kwa Harmonize kumpush mpaka pale alipofika sasa hivi ni superstar. Ajivunie tu hilo kwa ile kazi aliyofanya, basi mambo mengine amwachie Mwenyezi Mungu. Huo ndo ushauri wangu, lakini wote nawapenda. Usia wangu ni huo tu mmoja, watengeneze na Mungu. Kutengeneza na Mungu ni pale kumsamee mwenzio, sameane, atangaze msamaha, Harmonize atangaze msamaha, waishi vizuri, maisha yaendelee. Cause leo upo, kesho hakuna mtu mwenye guarantee na Mwenyezi Mungu kwamba leo upo au utaishi miaka 100, na hakuna anayeweza kuishi milele, hakuna. Lakini tuangalie siku zetu.